Masaibu ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko yaliongezeka Alhamisi baada ya mahakama ya kusikiliza kesi za ugaidi iliyoko Kahawa West jijini Nairobi kumshtaki pamoja na wenzake wawili kwa makosa manne ya ugaidi. Kwenye shtaka la kwanza inadaiwa Sonko aliwashawishi watu wasiojulikana kutekeleza kitendo cha ugaidi. Kitengo cha polisi wa kukabiliana na ugaidi kinadai Sonko alikuwa amevalia sare za kijeshi alipotenda kosa hilo. Pia ameshtakiwa kwa makosa mengine matatu kwa kuwa na mali ya kutekeleza kitendo hicho cha kigaidi. Hata hivyo, mahakama hiyo imemwachilia Sonko kwa dhamana ya shillingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi kama hicho na akaagizwa adumishe amani.
The first accused is released on a surety bond of 1 million or a cash bail of 500,000. The second and third accused persons are released on a surety bond of 500,000 or a cash bail of 200,000. It is noted that the first accused is a politician. It is therefore ordered that he shall not mobilize crowds for purposes of committing any offense.
Yeye pamoja na washtakiwa wenza wameagizwa kuwasilisha mahakamani stakabadhi zao za usafiri na kutokiuka masharti ya dhamana zao, huku kikao cha kutathmini kuhusu kesi yao kikitengewa tarehe 22 mwezi Juni. Awali, wakati wa alasiri, mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi iliagiza Sonko afanyiwe uchunguzi wa kiakili na daktari wa serikali katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ili kubainisha iwapo anaweza kuendelea na kesi zake za ufisadi.
Taking into cognizance that mental condition can only be a matter of situation at any given particular time, and further taking into account the duration apart when these two medical examinations were undertaken, I hereby direct further that the first accused be again examined by a government psychiatrist at Kenyatta National Hospital and who should confirm if he is fit to stand trial to complement the two medical reports already on record.
Wakili wake walikuwa wamewasilisha ombi la kutaka kesi ya ufisadi wa shillingi milioni 14.1 iahirishwe. Hakimu mkuu Peter Ooko alitoa maagizo hayo baada ya wakili wa Sonko kuifahamisha mahakama kwamba Sonko ni mgonjwa.
I directed for the applicants for the application by DPP and that by accused one, the applicant to serve the respondents by close of business 19th February 2021. In case they have not, the respondents to reply within 4 days. The applications will be decided based on the submissions and the court will give a decision today.
Wakati wa asubuhi, chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa kukabiliana na ugaidi, madaktari na ambulensi, ombi la Sonko la kutaka hakimu mkuu wa mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi Douglas Ogoti ajiondoe kwenye kesi yake ilitupiliwa mbali. Nikiripotia Darubini, mimi ni Bentroy Njue.